Automatic scanning. It will take approximately 6 minutes to scan available channels. Please be patient. Do not interrupt the process. If no signal is found, it will automatically take you to the signal detection screen. Insert the channel number your region. This can be obtained from the GoTV website. At this point, you may need to rotate the antenna to maximize signal strength and quality. Use the on-screen bar to help fine-tune. Once you
Wife. Okay.
Shikamoo shemeji.
Marahaba. Naenda kazini sasa. Lakini tangu lini umeanza kuosha vyombo kumsaidia na Regina?
Siko na kitu ya kufanya, niko na at least ni msaidie. Tushakunywa chai, like nilikuwa najua tu you are ready to go, baba.
Okay, sawa. Regina. Take care. Who is my wife?
Lakini baba, make sure umetafuta pesa, like kuna kitu nilikuwa nataka tafadhali uniletee, sawa?
Unapenda sana hela mke wangu. It's okay. Nafanya kazi kwa ajili yako.
Yeah, please.
Bye.
Sikuwa na kazi njema.
Okay. Na nyinyi kazi njema, mshinde salama eh?
Nakupenda. Bye. Bye.
Unajua nini rafiki yangu? Yaani kuna vitu fulani vinanijia kichwani, sioni kama viko sawa kuhusu mke wangu. Kichwa changu hakiko sawa. Unajua nini Sudi? Yaani ni kama kuna vision naipata kichwani. Nahisi mke wangu ananisaliti. Yaani hisia zangu haziko sawa kabisa kuhusu mimi na mke wangu.
Ngoja kwanza ise. Mkeo sio mtu wa kutoka nje. Mbona umuisie vibaya hivyo mkeo?
Thank you so much. You're the best. I wish tungekuwa hivi siku zote. Like, I just love everything. Hata si regret. Thank you so much kwa kukubali kuja kuishi na mimi. Sijui ningefanya aje usipokuja ama usingekubali kukuja kuishi na mimi. Thank you.
Welcome.
You're the best.
Asante. Kwanza ulimshawishi vipi mpaka akakubali tukuje tuishi wote huku?
I know my husband. Namjua Baisa ni msee falafala. Like a mind anything nikimshow yeye ukubali tu.
Unachokisema ni kweli.
Kabisa.
Mke wangu ni mtu wa kushinda ndani tu, hatoki. Ila nahisi ananchepuka na yule mfanyakazi wetu wa ndani.
Yule yule si,
Mfanyakazi wetu wa ndani yani.
mbona sikuelewi, si mfanyikazi yule? Oya ba, nielezee kwa undani nikuelewe, sikuelewi mimi.
Huwezi kunielewa vizuri. Ila yule mfanyakazi wangu wa ndani wa kike nahisi wana mahusiano, yani mapenzi ya jinsia moja na mke wangu.
Huyo. Oya, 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 vipi? Yaani bia moja tayari ushalewa, ushaanza kuongea mambo ambayo hayaeleweki kabisa. Bia moja ndugu yangu. Ah, ndugu yangu. Ah, mbona hivyo? Yaani bia moja ndugu yangu, bia moja tayari ushalewa. Bia moja.
Nilijua tu utawaza bia pombe.
Vipi?
Mimi sio kulewa bia mbili.
Na kabisa.
Nachokisema ni kweli. Nahisi mke wangu anafanya mapenzi ya jinsia moja na mfanyakazi wa ndani.
Oh, brother, sawa, mimi ndugu yako kabisa, kaka yako nakuelewa. Naamini kwamba unayosema ni serious, lakini ndugu yangu, naomba tuondoke. Mambo gani haya? Mimi nadhani kwamba una shida kubwa, mara tatizo, kumbe ndugu yangu, naomba tuondoke. Naomba tuondoke kama mambo ni hayo.
Mimi sijalewa, mimi siwezi kulewa bia mbili hizi.
Ni sawa, ni sawa, nakuamini ndugu yangu. Nakuamini ndugu yangu, unachosema ni ukweli. Lakini kwa sasa naomba tuamshe twende twenzetu baba. Ama nikusaidia kusimama kidogo. Wacha nikusaidie.
Niko sawa, niko sawa.
Lakini mambo mengine, masuala mengine unayasema, lakini ndugu yangu wewe unajifikiria kweli una
So nilimconvince ya kila kitu nikimshow hawezi kataa. That's why. Like I don't feel for any man.
Nakuelewa kwa sababu najua wanaume wa mjini hawataki mfanyakazi atoke mjini, anataka atoke kijijini afu awe mdogo mdogo.
Sasa surely ningeisha na mzee anatoka ushago. Nilimwambia tu Baisa kwamba like, mi kuna mzee namjua, nataka kuja anisaidie. Ananga story. Yani mimi nikishamwambia everything ako sawa, hawezi ni doubt. So nikamshow, nikamjifanya tu, si unaelewa. Me I wanted to be close to you. That's why.
Ni sawa.
Ningefanya everything nikuwa hapa. Yeah. Thank you.
Na shida. Ulimfanyije kwani?
Don't mind. You know me venye mkora kiasi. Ah,
Lakini mapenzi.
I love you.
Love you too. Haya.
Yeah.
Na shida.
Thank you so much. I think tutafanya hivi zaidi na zaidi.
Okay.
Just be free, nimekwambia usiworry about that guy. Anajua we ni dem kama mimi, so there is nothing anaweza tushuku, sawa?
Sawa.
Yeah, so akiishia tunafanya stuff zetu kama vile tumefanya leo. Sawa sawa. Tunaweza endelea.
Tembea. Tembea, tembea. Mwamba, mwamba.
Unajua wewe unahisi mimi nimelewa watu ndio maana.
Ah, sijasema. Mbona unaniikelea maneno lakini?
Sababu tangu kule nimekuona rafiki yangu. Oh, pombe.
Mtu wa maono. Ah, mimi umenishtua ulipoanza kuona maono mwanangu. Waliambia unaona vitu, mara unaona. Lakini haina mambo. Unajua mimi mtu wako kila siku sasa siwezi kuachilia hivyo mwanangu.
Tuanze tu ndani basi.
Ah. I say sidhani kama nitaingia mwanangu. Wewe malizia mwendo.
Sudi. Wewe mbona kila siku hivyo hivyo? Hutaki kuingia kwangu, hutaki kumwona mke wangu.
Ah, leo sitaweza, leo siingii, leo siingii.
Come on.
Hai.
Si tunaweza endelea kiasi.
Uchoki.
Please, you know, I missed you. Mimi nataka tu kila.
Mama, unajua ni mimi ni mfanyakazi hapa ndani. Nataka nikupikie ushibe.
Mr. Caring.
Si unajua niko hapa kwa ajili yako.
I know, babe, but please, tu kiasi tu then utaenda.
Mama, uchoki.
Come on. Oh, mi siwezi kuchoka. I just want you kila time, please. Basi siwezi kuja saizi.
Mimi ni mfanyakazi, amka, nenda kaoge. Mimi nikakupikie, ujikule ushibe.
Unajua si vizuri kwamba kila siku shemeji ananiona, leo ananiona, kesho ananiona, si vizuri ananiona kila siku. Eh? Wacha basi nikae kae kidogo hata nipeze siku moja mbili tatu ndo nije.
Sikiliza. Unapokuwa unapokea wageni, Waswahili wanasema nyumba yenye baraka inapotembelewa na wageni.
Ni ile wageni.
So, let's go my friend, ukapate kidogo hata dina.
Ila ndugu yangu mimi si mgeni kule, mimi si mgeni, si unajua mimi mwenyeji pale. Mimi mwenyewe pale nyumbani mimi mwenyeji. Sasa leo nishakuwa mgeni. Tulia baba, wacha nipote potee kidogo angalau msinione ndo nije nikawa mgeni.
Shida yako ndio hiyo. Kila siku tuko against mimi na wewe.
Ah.
Yaani naweza nikaa katika hali ya kawaida, wewe unasema nimeelewa. Haya, nimeelewa. Sasa nipeleke ndani.
Usiwe hivyo, usiwe hivyo ndugu yangu.
Sasa.
Utani, acha utani ndugu yangu. Fanya hivi. Mimi sio kwamba ni utani ama mimi nakuchukulia serious ndugu yangu kila siku na kuaminia. Lakini leo naomba tu niruhusu mimi niweze kwenda na nitakuja siku nyingine, ila fikisha salamu zangu kwa shemeji tafadhali. Ni sawa? Sawa. Msalimie shemeji, mwambie siku nyingine naje. Sawa.
Sawa, hamna shida, hamna shida.
Acha mimi nilegee. Wewe malizia mwendo.
Nawe msalimie shemeji huko nyumbani.
Ah, lazima lazima.
Ah, poa poa.
Mwamba. Fika fika basi, fika ndani kule. Usije ukashinda kufungua geti basi. Ndio usikose kunipigia simu.
Ishu. Kwaje? Mungu kwa nikamhoji mfanya kazi. Sikuja kuna jambo ananizunguka na mke wangu.
Wewe si mboch, sikukuleta hapa eti ufanye hizo vitu za mboch.
Si unajua, nisipofanya hivi si unajua tena kenye kitatokea.
Come on, wacha na Baisa, I know him. Hezi come saizi. Just let's do it, please. Wacha tu kidogo tu afadhali tunaishia. Just allow me.
Acha leo nikakupikie chakula kitamu na ushibe.
I know, but baby, please, tuendelee kidogo tu. Yeah.
Utaenda chumbani kwangu?
Uh-uh, please, usiende. Please.
Sasa hivi, amka uende ukaoge. Simama.
Come on. Kiasi tu. Sitachukua time mingi.
Si sahi.
Sitachukua time.
Hapana, si sahi mama. Acha nikupikie chakula tamu.
So, let me shower.
Leo lazima ushibe.
Then kimaliza. Please, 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 nakuomba.
Simama kaoge.
Yeah, I know, nisikize pia. Tukimaliza tunaendelea.
Usijali, kwa ajili yako.
Thank you. Thank you.
Simama.
Okay, fine.
Iya mke wangu, mbona leo ni nyingi? Hujalizika eh? Niache mimi nikapike. Maana mkuzi wako akija kama chakula hakuna. Sijui kitakuweje. Je, nimechelewa.
Baisa, unaongea na nani? Mnafanya nini? Jina. Baisa. Mnafanya nini? Jina! Baisa! Mnadu. Unanicheat. Na mboch. Jina. Jina, naongea na wewe. Baisa. Nimekukosea nini?
Hakuna chochote mke wangu nilichofanya.
Nimekukosea nini unanicheat na huyo msichana?
Sijafanya kitu chochote mke wangu.
Hujafanya kitu chochote. Jina. Jina.
Jina, kuna kitu chochote tumefanya?
Nini inaendelea hapa? Baisa, talk to me.
Wife, calm down kwanza basi.
How? How?
Hatujafanya kitu dada. Mzee shemeji.
Eh?
Shemeji, kuna kitu imetokea kweli?
Kwani kuna kitu gani umetupata tunafanya?
Mimi nakaa fala, si ndio? Sijui nini inaendelea venye umejivaa. Jina! Baisa, I trusted you. Huh? Then if you don't want me, then divorce me.
Sasa kipi nimefanya?
Na msichana nimeleta mimi ndio nimeleta huyu demu hapa.
Sasa ni kipi nimefanya?
Kumbe nimekuletea demu, si ndio?
Ni kipi nimefanya?
Nimekuletea demu.
Ni kipi nimefanya?
Oh, jui.
Si kwa chumba changu nimemkuta akitandika hapa. Na wewe ndio uliyemruhusu aingie huku ndani.
Kwa bedroom yangu.
Nani amemruhusu aingie ndani?
Jina, unafuata nini kwa bedroom yangu na bwanangu?
Tujafanya kitu dada.
Oh, then divorce me, I want to go. Acha niende kwetu, naenda kwetu. Eh?
No.
Nipe talaka niishie.
Hataki tufike huko.
Sijafukuzwa kwetu. Baisa.
Regina, hebu mwambie basi dada yako.
Don't! Can you do this to me? How? How? I trusted you. What's the meaning of this? Then nimeleta ndo na dozi na kwa kitanda yangu. Ah, Baisa. Let me go there. Allow me to go home, Baisa.
Why?
I want to go home. Siwezi vumilia hizo ufala unafanya. Na dem nimeleta. Huh? Jina. Baisa, I'm going home. Jina. Sikutaki kwa nyumba yangu. Toa mwanamke kwa nyumba.
Alafu
Toa yeye. La sivyo then ubaki na mimi niende.
FM kwa makini basi. Hakuna kitu ambacho nilichukua nifanya na huyu binti hapa ndani. Nimeingia nimempata kundani atandika kitanda.
Atoke. Nitafanya kazi zangu peke yangu.
Aende wapi binti wa watu hajakosea kitu chochote?
Oh, so unamtaka, si ndio? Unamtaka?
Regina, hebu mwambie basi dada yako kitu gani?
It's either abaki ama niende.
Okay, mke wangu. Hebu naomba nisikilize basi. Huyu binti hajafanya kitu chochote. Na mimi sijafanya kitu chochote chumbani na yeye. Ndo sahihi nimeingia na wewe umeingia. Please. Hebu naomba msamehe basi.
Baba,
Kama kazi aendelee, si tu kwamba anamhitaji, hapana. Yaani kwa lengo tu kwamba binadamu hajafanya kosa lolote. It's my mistake nimeingia chumbani kwangu, bila ruhusa, si ndio? Na wewe umeingia, umetupata akiwa hivi. Actually Ni mavazi mabaya ndio, lakini sitegemei kama unaweza kumhukumu kwa level ya kumfukuza kabisa hapa aondoke.
Atoke ama mimi nitoke?
Baby, please, please, please. Msamehe. Msamehe binti wa watu.
No. No.
Wife,
Yes, babe, niaje?
na nawaza kama vipi uje ukae huku yote.
Sasa tuko poa tu hapa. Kuna kitu nilikuwa namuonyesha tu kwa simu. Don't mind, please.
Actually simind, ila natamani tu niwe karibu na mke wangu sasa.
Sasa tumalize basi kochi movie alafu tuone.
Hiyo sio movie wife, hiyo ni soka.
Sawa, tuachie na wewe bwana. Sawa baba. Yeah. Tuko poa.
Hapo.
Sasa ndio nani?
Kuna binyo wewe.
Hizo vitu zako sipendangi. Hata hawajafunga. Unapenda bwana?
Tunaangalia.
Okay. Tunaangalia.
Wife. Mimi nafikiria mkapike lunch sasa. Nasikia njaa.
Tumekunywa tu breakfast saa hizi.
Nataka kutoka. Sasa hata kama tumetoka kunywa breakfast, so nataka niwe na energy nikitoka huko kidogo niwe sawa.
Acha nikapike. Sio acha ni. Okay, fine. Then nataka nikutume sokoni kama utamind. Si kuna stuff zingine nilikuwa nataka tokea morning, utanikujisha nazo please.
Gani?
Ukuje na lunch, fruits na some few things. Zile zenye nilikushow. Please. Harakisha.
Okay, tukae. Geuka basi mke wangu tuondoke.
Oh,
I love you baby.
I know.
Sasa Emi, unajua nini? Nakupenda sana mke wangu, na katika vitu ambavyo sitaki kuvikosa au kuwa navyo mbali siku zote ni wewe malaika wangu, my princess.
Hata mimi nakupenda sana. And you know that, right?
Nashukuru. I know baby.
Yeah.
Lakini kuna kitu kimoja nataka kidogo kikwepe mke wangu,
Okay.
cause sinifikirie vibaya, ila dunia imechange kiasi cha kwamba mwanamume na mwanamke ndio ilikuwa kawaida kudate, si ndio? Lakini siku hizi kuna kitu cha ziada kidogo kwa wazungu nakiona.
Parable. Okay. Mr. Parable. Continue. Shaanza.
Kawaida mke wangu, si tunaongea hello my cutie.
Tunaongea baba.
Mwah. Sasa mwanamke anaweza akafanya mapenzi na mwanamke mwenzie wakalizishana, wakafurahishana. Dunia imeharibika kiasi hicho.
Baisa. So unajaribu kusema mimi ni lele? Huh? No. Si parable ama nini. Just hit me. Niambie tu live live. So unajaribu kusema mimi ni lele?
Sikiliza mke wangu, yaani lele si tomboy hayo, mimi sitaki kuongelea huko.
Sasa baba surely.
Point inayoongea
How come mimi naweza date dem like serious?
yaani iko hivi, huyu mfanyakazi wetu wa ndani anaweza akaamua tu akakuloga wewe, umeona, akakuloga tiza kwa madawa au kimapenzi, kwa kufanya ujinga ambao anaweza akakuaminisha kwamba mimi siwezi kufanya, ili muwe karibu, afu muweze kupanga kitu kibaya juu yangu. Ndio maana nakuonya
Basi usinitukane tafadhali. Usinitukane. Kama umenichoka, siku hizi kila siku, kila siku lazima tukorofishane na wewe surely. Like if umechoka na mimi niambie please. Sasa surely hizi ni vitu gani unaweza anza kusema like serious Baisa? Like serious, how? Unanichukuliaje? Yeah?
baby,
From when? Like hizo akili unatoa wapi Baisa?
kuna wasagaji mke wangu na kutazalisha tu.
Kuna wasaga. Come on, sasa wasagaji ndio kuja kukua mimi. Surely kababa, na mimi sitaki hizo story. Usinijamisha hapa please. Please, sipendi. Na tafadhali just ask for forgiveness.
Basi
Niombe tu msamaha polepole.
baby, sometimes wewe unatakiwa uombe msamaha kwangu.
Hamna. What have I done?
Nimeona amekushikashika mapaja.
It's normal, sisi ni madem. Kuna kitu maybe alikuwa ananitolea jamani baba, surely. How can I huyo msichana wa kazi mimi aje sasa surely mimi? Eish. Hey baba surely, amna bana unanitukana Baisa, mimi sitaki. Mimi sitaki bana.
Hizo ni gani surely? Like serious, mimi. How come? When? Kwa nyumba yangu, kwa kitanda yangu mimi na wewe. Like serious. Ama juu Baisa. Ama unataka kutafuta juu nataka huyo dem, unatafuta reason za kuniambia hivyo, si ndio?
Hapana, hapana baby.
Basi tumtoe kwa hii nyumba tukuwe na amani.
I'm sorry baby.
Sasa ni nini baba surely? Mimi unanikosea bana.
My feelings, my heart is not okay.
Hamna bana. Sitaki bana, kila siku tunagombana na vitu zenye hazina kichwa na miguu. Niombe tu msamaha. Mimi sitaki stori zako. Ama tu mimi niishie basi.
Sikiliza baby.
Hamna, sitaki. Au unipendi?
Nakupenda bibi wangu.
Kama unanipenda unanishuku aje? You know me. How?
Sikiliza bibi. Naomba unisikilize ninavyoimba na kuongea. Mimi najua unapenda kama nyimbo mazuri. Malaika, nakupenda malaika, nashindwa na mali sina we, ningekupenda malaika. Na umenisamehe mpenzi wangu.
Hamna.
Okay, nataka ni basi relax.
Kishangaa upande.
Nataka nihakikishe haiwi kishingo upande. Nataka niende shopping nikuletee zawadi gani?
Sinajua kitu nataka.
Yogurt ya vanilla na chocolate. Kitu kingine gani?
Nitumie do.
Baby. Okay. Mimi nakwenda basi.
But please, sitaki hiyo story ya kunishuku na huyu dem, please. Aki please, Baisa. Tusikosane na wewe tena.
Nice ni
Tunaelewana saa hizi, then jioni ikikuja unakuja na story zingine sitaki.
unajua nimekunywa wine, so I think niko dry. Baby, forgive me.
Okay.
Forgive your man. Okay, bye.
Bye baba. Bye.
Bye, honey.
Bye.
Vipi? Safi. Nataka kununua mahitaji. Acha kidogo nikwambie. Unajua wewe ni kama mdogo wangu. Na future ya maisha yako kuna some extent naishikilia. Unaamini hivyo?
Nimefanya nini? Sielewi.
Hebu naomba uniambie ukweli. Ukaribu wako na mke wangu uko vipi?
Hamna kitu
Don't you lie me. Niko na hisia na wewe. Tena hisia mbaya sana. Na vision. Are you serious? Uko na uhusiano wa kawaida na dada yako?
kabisa. Dadangu.
Usinifanye nikakufanya kitu kibaya. Niambie ukweli.
Kweli?
Wait. This is stupid. Takupiga Regina.
Sasa kwanza
Hakuna cha kujieleza. Nataka uniambie ukweli. Uhusiano wako na dada yako ukoje?
nipe nafasi kwanza.
Don't try me. Don't try me. Napata vision. Mnafanya mapenzi ya jinsia moja. Uongo kweli?
Uongo.
Naomba uniambie ukweli. Tell me.
Acha basi nijieleze kwanza.
Nikuachaje? Nataka nikusikie ukisema kweli, maana nikupea nafasi.
Nitapiga kelele hapa
Kile nani?
kumkunja mwanamke. Jidhalilishe tu.
Hey.
Kumkunja mwanamke.
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Regina.
Nini? Nipige kelele?
Hapana, hapana, hapana. Nisikilize basi. Ah, I'm sorry. Unajua niliweka kiwango kikubwa cha wine. So I think I'm not okay. Please.
Naomba unisamehe. Nimekukunja, naomba unisamehe please. You understand? It's okay. Basi ngoja kidogo. Ngoja kidogo nikuulize kitu cha mwisho.
Uliza.
Unajua siko na namba yako. Natamani sometimes naweza nikakuuliza size gani ya nguo unavaa nikakutumia as a gift. Eh, si ya Plaza, si ndio?
Mbona?
No, naomba basi niangalie simu yako nikuwekea hata namba hapo. Next time tunaweza kuwa tunawasiliana.
Kwa nini?
Ah, si ya Amia Plaza ni shemeji yako, kwani kuna shida? Alafu Regina, si umenunua shilingi ngapi? Mbona ni ya gharama sana classic na kuna mwezi mmoja tunafanya kazi. Umepata wapi pesa?
Bahati yangu niliokota.
Uliokota? Okay.
Sawa.
Fanya nini?
Hey, Gina. Nini mbaya umekuja unakasirika hivi?
Hapana, kuna kitu cha ziada kinafaa kufanyika hapa ndani. Nimechoka.
What do you mean? Nini mbaya?
Nimechoka kunyanyasika na penzi langu.
Come on, nini mbaya tena? Si umechoka kwenda kuleta food?
Si nimekutana na huyu mume wako hapo kwa barabara anaanza kunikunja mashati. Ndio kunaendelea nini kati yangu na wewe?
Ah ah. Baisa.
Nani tena?
Hapana. Baisa isifanye hivyo.
Hapana, nimechoka.
Ah ah, please. Amefanya nini?
Wewe una kitu unaweza fanya, fanya tu kitu.
No, tell me amefanya nini?
Nimekutana naye kwa barabara nikitaka kununua hizi vitu. Ananikunja mashati. Ati nimuulize kinaendelea kati yangu na yeye.
Come on, unamwambia nini?
Kwanza nimwambie nini wewe?
Ah ah, sikiza please. Ah ah, usijali na mimi. Unajua nini? Baisa ameniambia hapa anaenda fanyaje? Anaenda kuona beshte yake huko nje. Na sasa sikujua anaenda kufuatilia.
Bora tu kitu unaweza fanya. Nimechoka.
Sasa hapana, hapana.
Ama niende.
Usiende. Najua venye nitaongea na Baisa. Hawezi gundua chochote. Usikuwe na wasiwasi. Hata mimi tulikuwa hapa naanza kuniuliza stuff kama hizo. Sijui like mbona sijui anashuku. Lakini I know what to do.
Okay.
Tafadhali.
Nina kitu.
What do you think?
Tukubaliana?
Kila kitu tunaweza fanya kwa muda wako. Tumwekee sumu. Like, unajisikiza?
Hey.
Unajisikiza Gina? Sumu.
Kwani?
Uko sawa? Like serious. Imefika hapo? Hapana, mi siwezi. Hapana, hatuwezi fanya hivyo. Like, hapana please, hapana.
Kwa hivyo unampenda?
Ai, hapana, mi siwezi fanya hizo stuff. Hapana.
Tuachane tu niende.
Kuna njia tunaweza fanya lakini si sumu.
Gani?
Sijawahi ua, sitaki kuua mtoto wa mwenyewe. Kuna venye tunaweza fanya without that, please. Kuna njia ingine.
Gani? Niambie basi, sababu mimi mtu ametukuta kwa penzi letu. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza.
I know.
Alafu
Na ni wewe ndo nakupenda, but sasa nisikize Gina. Nisikize nikwambie. I know what to do. Ninajua venye nitamhandle. Unasikiza? I know what to do, please. Just usiende na usifanye kitu yote stupid. Baisa ni mtu mzuri na hawezi gundua anything.
lakini nimechoka.
Usichoke please. Kuna venye tunaweza fanya. Nitamuongelesha na itabidi sasa kwa saizi like I know what to do. If you don't mind, tuende tukashawe, tuende tukaoge, tutulize stress.
Mwenyewe niko na hasira zangu hapo sana.
No, ndio naenda kutuliza hasira kwa ndani. Please, twende. Tafadhali.
Fanya kitu tafadhali.
I'll do something. I promise. Pinky promise. Nitafanya kitu sawa kama
Sawa.
Si tuende sasa kwa bafu. Alafu najua sasa haiwezi rudi. Akirudi jioni nitamweka kwa place yake. I promise.
Promise.
I promise. Sawa sawa.
Sawa.
Upo. Hujakasirika sasa. Smile. Yeah. I promise. After you.
Unafanya nini hapa?
Eh?
Unafanya nini hapa?
Eh? Eh? Unasema?
Sio mwe kwa babako. Unafanya nini hapa?
Nilikuwa napita naenda nyumbani. Nilikuwa napita tu, nilikuwa napita. Hapo hapa ulikuwa unataka nini wewe?
Si unakojoa hapa?
Mimi?
Hebu njoo.
Mimi sijakojoa.
Njoo.
Maji hayo.
Njoo, njoo, njoo.
Sema shikamoo. Babu nikisema.
Wife. Honey.
Yeah.
Uko wapi?
Kwa bafu.
Okay. Mbafu na usirudi. Keke mkubwa wewe. Enda, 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 enda. Oh. Ah. Ah. Don't you ever come back again.
Shemeji, hebu nisikilize. Mimi na Lois tulianza muda mrefu tukiwa shule.
Kwa hiyo hayo mambo mmeanza mkiwa high school, mmefanya huo uchafu kwa muda mrefu. That means una experience ya kutosha kwenye mambo ya usagaji kiasi hichi.
Yeye ndiye alinishawishi hata sikuwa najua.
Yeah.
Na akanifanya hivi mpaka kuniambia nije kwake. Nikuwe kama mfanyakazi wa ndani. Ili mradi tu tuendelee tulichokuwa tunakifanya.
I know, nilijua tu. Sikuona kabisa kwa muonekano wako wewe kama wewe ni mfanyakazi wa ndani. Nilisuspect hiyo kitu.
Sisi kama wanawake sio ni sahihi kabisa.
Si umemwona dada yako ameondoka? Na wewe naomba utoke uende. Umenielewa? Bado upo?
Mungu nisamehe. Najutia nilichokifanya. Shemeji, naomba unisamehe. Naomba msamaha. Nahitaji nafasi ya pili kama mwanadamu. Najutia kilichotokea. Binafsi najisikia vibaya.
Wewe si ni mwanaume kwenye nyumba yangu. Unachukua nafasi yangu mimi ninapokuwa sipo. Leo hii unajutia. Leji.
Lakini ndiye alinishawishi.
Wewe sikiliza. Pamoja na ujinga wote unaofanya na mnaofanya na mke wangu, lakini you still a woman. Wewe bado ni mwanamke. Come here. Njoo. Simama. Sogea. Wewe ni mwanamke. Utabaki kuwa mwanamke. Leji, Nafikiria mengi. Yaani najua kuna kitu bado nakiwaza. Yaani you surprise chumbani. Actually nimekuwa nikiwaza yawezekana vipi katika umri huu ukawa na bikira. Na hilo tu si la kushangaza. La kushangaza ni kwamba umesema mmekuwa mkishiriki mapenzi ya usagaji na dada yako tangu mkiwa high school. So I'm trying to imagine how this can be possible. Bado ubaki kuwa na bikira katika umri huu.
Nimekuwa tuna wasichana peke yake. Sijakutana na mwanaume kabisa kwenye maisha yangu.
Okay, manake umekuwa ukishiriki mapenzi ya jinsia moja kwa miaka yote, lakini still heshima yako kama mwanamke, bikira yako ilibaki kuwepo. Okay. Yaani umekuwa msagaji kwa miaka mingi, haujawahi kushiriki mapenzi ya kawaida kwa kuwa na mwanaume. Is that you are trying to say?
Yeah.
Dada yako nilimuoa hakuwa na bikira, ila kwa sababu nilimpenda tu, moyo wangu ukawa willing kwake kwamba tunastahili kutengeneza future kama mke na mume. Lakini for the first time leo umenisurprise, nimekukuta ukiwa na bikira yako. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kaa, kaa. Mimi leo, kuanzia leo, kuanzia sasa, kwa sababu nimekukuta ukiwa na heshima yako kama mwanamke, una bikira, wewe ndio utakuwa mke wangu. Na swala la dada yako, kuanzia saa hii, muda huu, it's over. Nimenawa mikono, na ndio utakuwa bibi wangu na mke wangu. Sema.
Sawa. Mimi nakubali.
Ila usijifanye mwanaume kwenye nyumba yangu. Sawa? Eh? Sawa, usije kujifanya kama ulivyokuwa unafanya na dada yako. Eh? I'm your man, si ndio? Sikia, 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 sikia. Twende kanipe tena. Twende kanipe tena, please. Twende kanipe tena. Twende kanipe tena. Au nipe hapa.
Twende.
Nipe. Nipe hapa. Nipe hapa. Eh. Twende chumbani basi. Oh, come on, baby. Yeah. Nani? Ni nani?
Nani? Muda wote uko unajizungusha unajizungusha, hutaki kuvua. So nimetoka kidogo nje tu umeshajiandaa. Okay. Baby. Baby. H. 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 H.
Sister, nimeongea mara ngapi kuhusu tabia yako? Nimekusisitiza mara ngapi kuhusu utu wako, kuhusu heshima yako? Mwanamke anayejithamini, anayejiheshimu lazima awe na mipaka na vitu anavyofanya. Unavaa nguo nusu uchi, kitovu nje. What kind of nonsense ambayo unaifanya? Eh, you're my sister, unatakiwa uolewe na mwanaume mwenye heshima kama mimi. So wanaume wenye heshima kama sisi, we don't deserve such kind of woman. Eh, unatakiwa uvae vizuri, ujiheshimu, cheki kichwani, umejikoboa mablicha hayo. What kind of nonsense, my sister? And behave bana. Ah, it's not fair.
Mavazi yangu yamekosea wapi?
Unaona uko sawa?
Kabisa. Makosa yangu ya unayaona, ya mkeo. Awe, mwanaume mwenye heshima kila kitu na mkeo je? Ya kwangu ndo nayaona.
Unajua nini kuhusu mke wangu?
Tusiharibiane wakati.
Tabia gani? Unajua nini?
Kama hicho ndo kilichokuleta, rudi kaka.
Sio unavaa nguo za kipuzi kama hivyo, unategemea utolewe na nani wewe?
Wanaume wapo kaka. Alafu usinikaripie.
Nisikukaripia wewe, unajiona uko sahihi.
Unajiona wewe na mkeo. Ama ya kwangu tu ndo nayaona. Unajua wenyewe, first of all you're in my house. Kama ndi yaliyokuleta unaweza ondoka kakaangu. Tafadhali don't shout at me.
Behave bana. Acha nayo. Hainihusu. Maisha yako, maisha yako, maisha yangu, maisha yako. By the way, hicho sicho kilichonileta. Kilichonileta, nataka tukae chini tuzungumze dada. So sitaki hata kuingia ndani. Hebu pata kiti, toka tukae nje tuzungumze.
Hello.
Hilo sasa
Poa.
na ulienda wapi kwani?
Mimi nipo sijui wewe.
Mimi simu huwezi nipigia.
Si hivyo like mashughuli zimekuwa mingi.
Sasa
Niambie. Mtu mume wangu nini?
nani tena kasi yeye?
Niambie kuliendaje?
Ah, si ile muda mlikuwa mnatoleana mabegi nje nini? Na nikafake virginity yangu.
Wa?
Yeah.
Na aka get into that, akakubaliana nayo.
Atakosaje kwa vile na misikia ina maana mtu wangu.
Okay. Alafu kuendaje?
Ah, si unajua lazima tena nitetee penzi letu. Nikajifanya tu nimefaint.
Eh?
Yeah, ndio leo ametoka ameenda sijui wapi. So najiandaa hapa tafuta gari nikuje nibebe vitu tuondoke.
Sawa basi fanya hivi. Wewe jitayarishe, tayarisha nikija nipate ushamaliza kazi nikaweka tu kwa gari tunaondoka.
Wewe fanya haraka kabisa, nishakuwa tayari tafadhali.
Nipe dakika 2 tafute gari tunakuja sasa hivi.
Tusichelewe. Sawa.
Kwanza kabisa dada yangu nisamehe. Actually nimefika hapa kwako, nimeanza kukushautia. Then hatujawasiliana siku mingi. My mistake. Naomba unisamehe. Then nimekuja na changamoto dadangu, naomba unisaidie. Kama unavyojua sisi tu wawili tumezaliwa kwenye familia yetu na wazazi wamefariki. Tatizo lako ni tatizo langu, tatizo langu ni tatizo lako. Maanake matatizo yetu yanaunganishwa na ndugu yetu. Actually unajua kuhusu mke wangu, nilikuwa nimeoa au kumpenda, hakutaka atakuwa na urafiki naye, hata kwa karibu naye kama wifi yako. Siwezi kukulaumu, ni maamuzi ya mtu. Sasa kuna siku moja mke wangu alionyesha dalili fulani vibaya na mfanyakazi wangu wa ndani, wote ni wa kike. Nikaja kugundua kwamba alikuwa ni wasagaji, yaani walikuwa wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, tomboy, sijui rere, something like that. Sasa nimepeleleza nikapata ushahidi, nikajiridhisha kwamba kweli wanafanya hiyo kitu, nika give up, nikaamua kumfukuza mke wangu. That's the good news, and the bad news ni kwamba time namfukuza mke wangu, yule mfanyakazi sikuweza kumfukuza, alikuwepo tu pale ndani. I don't know ilikuwaje, sijui kama uchawi tu, yani nikajikuta nime sex life. Sinajua tena. Sitaki kuongea haya na dadangu, lakini nakueleza kwa sababu kuna tatizo. So baada ya kusex naye nilijikuta tu nimemuona na bikira, ni mwanamke mzuri ambaye nilivyokuwa nawaza ni tofauti. Nikampenda tu, nikamwambia sasa huyu ngoja awe ndio mke, yule aliyeenda ameenda. Tumefanya mapenzi naye, lakini kitu cha ajabu kabisa, katikati ya safari nikaja kumkuta amekufa. I don't know what did it happen, yani ni ghafla tu nikamkuta amekufa. Sasa nimekuja kwa dadangu uweze kunisaidia ili tujue tunafanyaje kujitoa katika hii kesi. Unajua hii ngeli, hii ni ngoli, ni murder case. So I think unaweza kunisaidia kunishauri kitu gani kifanyike ili kuweza kuisolve hii kesi, my sister.
Kaka, unapitia makubwa na mazito. Na kaka yule atakuja kutembea na mfanyakazi wakati umefukuza mkeo. Hiyo sio kile kawaida kakaangu.
Wala usinilaumu dadangu, ni shetani tu akiamua kununua njia yake ili atafute sababu, ana mbinu nyingi. I'm sorry for that.
Pole kakaangu kwa yaliyokukuta. Nina vijana wangu wanaweza tusaidia kupoteza hii kesi. Lakini ndio kuanza kwenda kuangalia mwili, alafu waje huko, alafu wajue wanatusaidiaje. Haya kaka, basi acha niingie ndani nikavae, tuondoke haraka haraka.
Regina, mbona it makes sense?
Regina. Huko huko.
Ah, sister, unamjua?
Huyu pretender, tapeli, msagaji, mwizi, anafanya nini hapa?
Ah,
Ama huyu ndo dada uliyeniambia?
Yes, of course.
Umeyakanyaga.
Ina maana huyu unamjua from where?
Tangia high school nimesoma naye. Nani amjui Regina? Mwizi, msagaji, pretender, zote yeye.
Sister,
Huyu uliacha mkeo ukamchagua huyu.
ni vile tu nilimkuta na bikira ndo nikashawishika kuweza kumwoa.
Ah, bikira huyu. Kashaibako tukiwa high school.
Wewe ulikuwa unafanya nini? Eh? Ulikuwa umenipretendea kitu gani ndani hapa?
Msichana mrembo
Mwizi kabisa. Inuka. Inuka uende. Inuka uende.
Toka. Beba mizigo zako, toka. Toka.
Sitaki kupoteza time yangu. Inuka, inuka, inuka uende.
Toka. Toka.
Get out.
Nje.
Get out here.
Pita uende. Toka. Enda. Nenda, nimesema ondoka. Unang'ang'ania kwa watu. Sasa nawe utakuja kufa vibaya. Wanapokuja kuua. Sasa hizi nini?
Sasa mimi nilikuwa nanunulia wapi?
Ah, hebu unaboa. Sasa huo.